Ipo katika nafasi ya 8 mpaka sasa hivi ina pointi 6. Zungumza kwanza na washabiki wa Ruvu Shooting juu ya mipango yenu wachezaji kuhusiana na nafasi yenu na matokeo ya mechi za nyuma, kwa kuanzia na mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans Sports Club.
Asante sana, nashukuru. Kwanza nipende kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa Dar es Salaam salama, maana tumetoka mbali, Mlandizi ni kilomita nyingi. Alafu pili, niende moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo wetu ambao wa kesho tunaenda kucheza na Yanga Africa. Alafu nitagusia na wachezaji jinsi tulivyojiandaa. Wachezaji tumejiandaa vizuri na mchezaji mmoja mmoja ukimwangalia kisaikolojia yuko vizuri kuikabili Yanga Afrika. Matokeo yanatupa matumaini, hatuondoi katika matumaini. Kwa hiyo washabiki wetu wasikate tamaa na sisi, tunawaalika tu uwanjani waje kwa wingi, kwa sababu timu yao wameiona ikiwa inacheza uwanjani. Tumecheza mechi, tumepata matokeo, na kuna mechi tumecheza tumepoteza, lakini the way tulivyopoteza kila mtu ameona kwamba tumepoteza katika hali ya kimchezo, lakini tulistahiki kupata. Kwa hiyo hicho kinatupa matumaini tunapokwenda kuivaa Yanga katika mchezo wetu wa kesho. Japokuwa ni timu kubwa nzuri, imesajili vizuri, lakini tunaamini kwa morali iliyopo kwa mchezaji mmoja mmoja na uhitaji wa timu, washabiki waje wa kutosha, kesho tuna uwezo wa kushinda mchezo tu kwa asilimia nyingi tu.
Asante nahodha. Na
Asante sana kwa swali zuri. Unajua ni perception tu za watu na mitazamo yao, lakini mpira cha kwanza kinachohitajika na nguvu zimo. Kwa hiyo matumizi ya nguvu yanahitajika, na automatically ukitumia nguvu unaonekana kama vile umetumia kitu ambacho sio, lakini mbinu, nguvu na ufundi ni vitu ambavyo vinahitajika kwenye uwanja na kwenye michezo. Kwa hiyo ni kawaida, system yetu ni ya jeshi. Kwa hiyo kama utaichukulia kama jeshi, utakachokuwa unakiona utachukulia kijeshi, lakini sisi tunakwenda pale kupambana kwa ajili ya kupata points. Kwa hiyo ufundi utaonekana, nguvu zitaonekana, ni kitu ambacho kinahitajika uwanjani. Bila nguvu huwezi kucheza mpira. Asante sana. Ukinukuu nimesema asilimia nyingi, sijasema asilimia 100. Hizo 100 umeziweka wewe, ila mimi nimesema asilimia nyingi. Kwa hiyo nyingi zinaanzia na 2, 3, 4 na kuendelea mpaka 60 na kadhaa. Kwa hiyo mimi nimesema ni nyingi. Kwa hiyo kama ukifuatilia nilichokiongea nyuma utapata jibu katika wingi huo nazungumzia ngapi, ila sijasema 100 kwa sababu ule ni mpira na matokeo matatu. Lakini na asilimia nyingi za kupata matokeo mazuri katika mchezo wetu wa kesho.